Usiku wa kuamkia leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwaka 2021, aliyekuwa baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Mzee Abdul Juma aliweza kufanya jaribio la kujiua kwa kujitundika kitanzi huko nyumbani kwake, lakini bahati nzuri au mbaya, Wasamaria wema walikuja kumuokoa mzee huyu na mpaka sasa ana maendeleo ambayo yasitofahamu, huenda akapata unafuu au tukaweza kumpoteza kabisa. Sasa bwana, swala hili limekuja kuwa gumzo sana baada ya watu wengi mbalimbali wa karibu wameanza kujaji, huenda ikawa hii ni baada ya ile skendo ya Diamond Platnumz kwenda kupima DNA pamoja na mama yake Mama Dangote, maana wako mbioni kuelekea kupima DNA ili kuweza kumaliza utata kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likiendelea. Lakini pia watu wakiwa wakisubiri siku hizi mbili zinazokuja waweze kwenda kupima DNA, ndicho kitendo ambacho kimekuja kutokea kwa mzee Abdul Juma. Ameweza kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kujiweka kitanzi. Kusudio lake ilikuwa ni kujiua, lakini bahati nzuri au mbaya, kujinyonga nayo kazi. Aliweza kupiga kelele na kufurukuta, Wasamaria wema majirani wakaja hakumkomboa mzee huyu. Mpaka sasa tunapozungumza nawe tu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, basi huenda anaweza akawa yuko kwenye uafadhali au tunaweza tukaja kumpoteza kabisa, maana jaribio la kujinyonga pia ni kifo ambacho yani kinachungulia mlango wa kaburi. Ndo habari ambayo ina trendi sasa katika social media kuhusiana na baba mzazi wa Diamond Platnumz kuweza kufanya jaribio la kujinyonga. Hii ni baada tu ya kusikia tetesi ya kwamba wiki ijayo huenda wakaweza kwenda kupima DNA ili kuweza kufahamu nani baba halisi wa Diamond Platnumz. Je, ni mzee Diana Nyange au ni mzee Nyange mwenyewe au ni huyo mzee Abdul Juma ambaye inafahamika ya kwamba aliweza kumlea mtoto huyu mpaka kuweza kukua na mpaka hapo alipofika. Lakini pia Queen Darleen, dada mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye inasemekana ya kwamba wameshare mama, wameshare baba lakini mama tofauti, ameweza kuja kujaji vikali na kusema huenda ikawa familia Mama Dangote basi haimtaki yeye pamoja na yule Romy Johnson kwa kuwa eti wao baba yao si baba mzee Abduli, basi huenda Nyange ndo akawa baba mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini pia habari hii ikiwa inaendelea kutendi kwa katika mitandao ya kijamii, Wasafi wote wakaona isiwe kesi, wameamua kuposti katika ukurasa wao wa Instagram na kumuita Diamond Nasibu Nyange, sio tena Nasibu Abdul Juma bali ni Nasibu Nyange. Ndivyo Wasafi walivyoamua kumuita na kuposti katika ukurasa wao wa WCB Wasafi, ambao pia ukurasa huo uko chini ya msanii nguli wa muziki wa hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Sasa bwana, kitendo hichi kama ambavyo nimekwambia ni kitendo ambacho kimekuja kuwakera baadhi ya watu ambao wale watu wamekuwa wakilelewa au wamekuzwa au wanaamini ya kwamba baba na mama ndiyo misingi au ndo nguzo za dunia. Lakini pia amekuja kuzungumza chawa wa Harmonize anayefahamika kwa jina la H Baba na kupinga vikali kwa kusema ya kwamba Mzee Abduli ndiye baba halisi wa msanii Diamond Platnumz na sio huyo Nyange ambavyo nyinyi watu mnadhani. Hata kitendo cha mzee huyo kuweza kuchukua maamuzi magumu ya kutaka kujinyonga basi ni kutokutaka tu kuiaibisha familia ya Mama Dangote, kwa sababu yeye na mama huyo walishaachana muda na hakuwahi kusaidiwa wala kupewa msaada wa chochote tokea enzi hizo akiwa akiomba msaada katika familia hiyo, na mpaka sasa ameamua kuishi maisha yake. Lakini kitendo alichokuja kukifanya kutangaza kuwa Diamond sio mtoto wake ni kitendo ambacho amemvua nguo mzee Abdul Juma. Ndivyo ambavyo alivyokuwa akidai yeye ya kwamba kuwa hata asingekuwa mwanae basi angeamua tu kukaa kimya, maana yeye alishamwachia mali akamwachia na mtoto, hata kama ni nguvu zake zilitumika kumleta kiumbe huyo duniani ambaye ni Diamond Platnumz, basi yeye alikuwa ashalizika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hupanga nani apate na nani asipate na nani apate kupitia wapi na nani asipate kupitia wapi. Basi mzee Abduli, hayo ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho kabla ya kuweza kuchukua maamuzi ya kuamua kujiweka kitanzi, na ujumbe mzito aliuandika kuhusiana na hili, lakini pia ujumbe huu bwana haujataka kuwekwa wazi. Wakiweka wazi katika mitandao ya kijamii, sisi tutakuletea update kwa wakati na tuweze kukudadavulia kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii la mzee Abduli kuweza kufanya jaribio la kujiua.
Kwa kujiweka kitanzi akiwa nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo, ikiwemo ni Januari ya tarehe 23 ya mwaka 2021. Subscribe Oya TV kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.